Tunategemea sana zaidi kilimo. Hivyo sasa watu ambao unakuta tumelima mboga mboga, yale maji yanaingia kwenye mashamba na yanaharibu mazao. Hivyo sisi tunakuwa tunaathirika katika uchumi, maana unakuta tumetumia gharama kubwa, lakini mazao yanakuja yanaharibika. Hivyo tunaomba serikali iweze kutusaidia moja, lakini pia yanatuathiri katika, yanatupatia maradhi katika miguu. Unaweza kukuta kwamba yale maji ukisha yakanyaga yana sumu kali, kwa sababu tu ukiona kabisa kwamba yanavyotiririka, wakati sehemu nyingine unakuta kuna mabonde, hata samaki wanaathirika, unakuta wanakufa, wanaelea. Kwa hiyo hata kwa kiafya sio mazuri kwa binadamu.
Kero kubwa ni utiririshaji wa maji ambao unawaathiri wananchi mbalimbali ambao wanazunguka katika haya maeneo. Sasa kuna maelekezo ambayo tumeyatoa sisi kama manispaa kupitia maafisa mazingira. Tumetoa notisi ya siku 7 kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho yote ambayo yanahusu uharibifu wa mazingira.
We already communicate with the company from China to make the waste paper clean system. As you know, we are communicating with them to purchase the machine to make the water cycle system to clean the water. But it needs times to improve.
Ni maeneo ya viwanda, viwanda ni vingi, tunashukuru vinaleta mapato kwa nchi yetu, lakini halmashauri pia inapata service levy ya kutosha. Lakini kwa habari ya mazingira kama hivi, wajitahidi basi kwenda na yale maelekezo wataalamu wa mazingira wanayotoa. Kwa hiyo hawa wawekezaji hawa wachukuliwe hatua stahiki kama wataalamu wa mazingira watakavyoona inafaa.
Waweke mfumo wa kuchuja maji, wanaita treatment plant, ambayo yatakuwa na tibiwa ya maji, yanatolewa kemikali sumu ambazo yatakuwa ni madhara kwa wananchi, ili yakitiririshwa kule yasilete madhara kwa mazingira, mimea pamoja na mifugo. Kwa hiyo kwa kutokutii sheria za mazingira za nchi yetu ya Tanzania, tunawaomba wasimamishe zoezi za uzalishaji mpaka watakapokamilisha mchakato wa ujenzi wa haya mabwawa.